Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana asubuhi ya leo kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo, na ninakukaribisha sana kwa moyo wa upendo, kwa moyo uliofunguka katika kipindi chetu cha nusu saa cha neno la siku. Na leo kwa kweli Bwana amenipa neno zuri kwa ajili yako. Amesema na mimi, lakini pia akaniambia nenda ushirikiane na ndugu zangu watakao kusikiliza kupitia Lindi FM na watakao kutazama kupitia Sibuka TV. Nenda ushirikiane nao neno hili ambalo nimekupa. Naomba tusome kitabu cha Isaya ule mlango wa 50 mstari wa 4 na wa 5. Isaya mlango wa 50 mstari wa 4 na wa 5. Neno hili limenifurahisha sana. Nimejisikia vizuri Bwana aliponipa neno hili. Hebu tusome Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio lake. Hey, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naomba nirudie Isaya 50 mstari wa 4 mpaka wa 5. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema, wewe uliye mtakatifu, ninakushukuru sana asubuhi ya leo, maana na wewe umeniamsha, umeniamsha mimi na umelizibua sikio langu lipate kusikia neno lako, ili kusudi nimtegemeze ndugu yangu aliyechoka, aliyekata tamaa, nimtegemeze kwa neno lako. Asante mno kwa kuniamsha, asante mno kwa kunizibua sikio langu ili nisikie neno lako, ili niweze kumtegemeza yeye aliyechoka. Asubuhi ya leo ninaposema neno hili kwa ndugu zangu, naomba sema nao pia, we mwenyewe useme nao, nisiseme mimi. Mimi umenipa tu niseme, wewe sema nao. Mimi nikipaza sauti, wewe ongea nao, zungumza nao katika jina zuri la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo wangu, neno letu la asubuhi ya leo, kubali kuamshwa na Mungu na kubali kuzibuliwa sikio ili uweze kuwategemeza waliochoka. Kubali kuamshwa na Mungu kila asubuhi na kubali kuzibuliwa sikio lako ili upate kuwategemeza wale waliochoka. Kama unaandika, andika. Kubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio lako kwa ajili ya waliochoka. Kubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio lako kwa ajili ya waliochoka. Kadri tutakavyokuwa tunaendelea, utaelewa nini maana ya kichwa hicho. Katika somo hili nilipokuwa ninasoma, Nimefurahi sana. Mungu anataka mimi na wewe mpendwa wangu, hasa wewe uliyeokoka, na kusii hata wewe ambaye hujaokoka, nataka nikuambie neno la kuokoka sio neno la uzushi. Neno la kuokoka mpendwa, ni neno ambalo ni la kweli. Karibuni siku chache zilizopita tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Yaani sikukuu za kuzaliwa Yesu Kristo. Nataka nikuambie mpendwa wangu, Yesu hakuzaliwa ili aje aanzishe dini ya Kikristo. Hapana. Yesu alizaliwa ili kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Biblia inasema Luka ile 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo Yesu hakuja kuanzisha dini, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo kama upo hujaokoka na nisikiliza asubuhi ya leo, naomba ukubaliane na mpango wa Mungu wa wokovu. Yusufu alipokuwa na wasiwasi juu ya kumchukua Mariamu alipoona ni mjamzito, kama ukisoma ile Mathayo 1:18 mpaka 21, Biblia inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mkeo, kabla hawajakaribiana, alionekana kuwa mjamzito. Naye Yusufu, kwa vile alivyokuwa mwenye haki, aliazimu moyoni mwake kumwacha kwa siri. Biblia inasema alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyo nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ni kwa uweza wa nguvu za Mungu. Malaika akamwambia Yusufu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo duniani, mpendo wangu, ni kuokoa. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapokuletea neno hili la siku, naomba kubali kuamshwa na Bwana asubuhi baada ya asubuhi, ili akupe maneno ya kuwategemeza watu waliochoka, watu waliochoka na dhambi, watu waliochoka na masumbufu ya dunia hii, watu waliochoka kutumikishwa na shetani kwa namna ziwazo zote. Asubuhi ya leo napoleta neno hili, kubali kuamshwa na Kristo asubuhi baada ya asubuhi. Kubali kuzibuliwa sikio lako, wewe ambaye umeokoka, ili Bwana apate kukupa neno, aweze kukupa neno jema kwa ajili ya kuwategemeza ndugu zetu waliochoka, kuwategemeza vijana waliochoka na madawa ya ulevi, madawa ya kulevya samani, waliochoka na ukahaba, waliochoka na ushoga, waliochoka na ulawiti, waliochoka na ubakaji, waliochoka na uchawi, waliochoka na kunywa gongo, waliochoka na rushwa, waliochoka na kusema uongo, waliochoka na kudhulumu watu. Unajua, mtu anapokuwa hajaokoka, hata kama yuko ofisini haisaidii kitu, hata kama yuko hospitalini, atakuja mgonjwa ana shida, ana tabu, daktari aliyechoka, Hana Mungu maana yake ataomba rushwa. Mtu anakuja ana shida, wakati mwingine watu wanaleta mgonjwa hawana hela, lakini mtu yuko mahututi, daktari atashindwa kutumia ufahamu wake, njia njema zinazokubalika katika utawala au katika hospitali hiyo ili kumsaidia mgonjwa. Maana ziko taratibu, kama sio mzee, kama sio mtoto au mama mjamzito ambaye anastahili kupatiwa matibabu bure, kama anastahili kulipa, tibu kwanza. Ziko taratibu zinazoruhusu mtu atibiwe. Mtu amekuja yuko mahututi, lazima atahudumiwa kwanza. Lakini ukikutana na daktari aliyechoka au muuguzi aliyechoka, hataona aibu kuomba rushwa, hataona aibu kumwomba mzee aliyepindana mgongo rushwa ili amechoka. Sasa neno la asubuhi ya leo, inawezekana unaenda ofisini, inawezekana unaenda kuhubiri, inawezekana unaenda kwenye kazi zako, lakini huko unakotembea huko utakutana na watu waliochoka. Sasa utawategemeza kwa neno lipi? Asubuhi ya leo neno hili linatuambia tukubali kuamshwa na Bwana asubuhi mapema, kungali bado giza. Asubuhi mapema alfajiri, kabla hakujapambazuka, kubali Bwana akuamshe. Piga magoti pale, mpendo wangu unayenisikiliza, we mwana CGM, we mwana CA, we mchungaji uliookoka, we baba uliookoka, we askofu uliookoka, we mhubiri wa injili wa kweli uliookoka, kubali kuamshwa na Bwana ili Bwana aseme na wewe, ili Bwana akujaze maneno ya kuwapelekea na kuwategemeza wale waliochoka. Dunia hii imechoka na dhambi, dunia hii imechoka na utumwa wa shetani. Ni nani atakayewaondolea huo uchovu? Ni nani atakayewaondolea kule kuchoka kwao, kule kukata tamaa kwao? Ni yule mtu anayekubali kuamshwa mapema kabla kujapambazuka. Anapiga magoti, anaomba mbele za Bwana, analia mbele za Bwana. Bwana anamjaza maneno, Bwana anazibua masikio yake ya moyoni na ya kawaida, anasikia sauti yake. Maana ikimpendeza Mungu anaweza kusema hata kwa sauti pia. Kubali kuzibuliwa masikio yako na Bwana mapema alfajiri, ili akupe maneno ya kuwategemeza ndugu waliochoka. Ndugu waliochoka ni wanadamu wote ambao hawajakubali kuokoka. Mungu atusaidie sana. Katika maneno haya nimeshangaa sana. Huyu mwandishi wa kitabu cha Isaya anazungumza maneno mazuri. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi. Huyu alikuwa ni nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Bwana amenipa ulimi, amenipa usemi, amenipa uwezo wa kutamka. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Najua ni lazima Mungu aseme na wewe ili ukaseme na watu. Huwezi ukasema na watu kabla Mungu hajasema na wewe. Maana yake ni nini? Tunapokuja kuhubiri, tunapokuja kufundisha, ndio maana ni muhimu sana, mpendo wangu unayenisikiliza, wewe ambaye umeokoka kupitia wewe ambaye umeokoka na unanisikiliza kupitia Lindi FM, kupitia Sibuka TV, wewe uliokoka, ni muhimu sana kumwombea mchungaji wako, kutuombea sisi tunaohubiri kupitia hiki chombo, wote tunaohubiri, iwe ni akina mama, iwe ni Kimbilia kwa Yesu, iwe neno la habari njema, iwe neno la siku kama leo.
Huo unatuombea ili Mungu atuamshe. Sisi tumeshakubali. Baba Askofu Mkuu alishakubali, mimi nilishakubali, katibu wetu mkuu alishakubali, Mgonja alishakubali, mwekazi na mkuu, mshauri wetu mkuu alishakubali, mwinjilisti Dennis Livingstone Peter kule alishakubali, Peter Dennis Samani alishakubali, akina Gwa Mwanza wote unaowaona, walimu jifunze Biblia, yule Masi kule Singida, wote unaowaona hapa kwenye kupitia Sibuka TV, wote unaowaona, hata waimbaji unao, wote walishakubali. Kwa hiyo ni jukumu lako kutuombea ili kila siku Bwana atuamshe. Hapa anasema huniamsha asubuhi hata asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kuzibuka. Kama watu wafundishwao, tunafundishwa ili tukawafundishe wengine. Bwana hutufundisha tunapokuwa kwenye maombi. Bwana hutufundisha tunapojisomea neno lake. Bwana hutufundisha tunaposikia shuhuda. Bwana hutufundisha tunaposifu na kuabudu. Haleluya! Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoianza siku, somo langu ninalokuletea alilonipa Bwana, kubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio lako kwa ajili ya waliochoka, kwa ajili ya waliokata tamaa. Kijana mwana CGM ACF, mwana CGM ulioko kanisani, kubali Bwana kukuamsha mapema alfajiri. Jijengee huo utaratibu. Chukua Biblia yako, soma neno la Mungu mapema ili Bwana aseme na wewe, kwa ajili ya wale walio chini yako, kwa ajili ya wale unaowaendea mitaani, kwa ajili ya wale unaowaendea nyumba kwa nyumba, kwa ajili ya ule mkutano ulioandaliwa. Kubali Bwana akuamshe. Kubali Bwana akuzibue sikio lako, ili kusudi Mungu akupe maneno ya kuwategemeza wale waliochoka, kuwahubiri walevi. Yesu Kristo mwenyewe akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie waliofungwa kufunguliwa kwao, niache huru wale waliosetwa, wale walioonewa, kuwafanye vipofu wapate kuona na viziwi wapate kusikia. Wezi kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana hawezi kukutumia kuacha huru waliosetwa kama hutakuwa na moyo wa kukubali kuamshwa kila siku asubuhi mapema. Kama hutakubali kuzibuliwa sikio. Kuzibuliwa manake mtu anatumia nguvu. Si tuliookoka ni lazima tukubali. Manake wakati mwingine utaacha usingizi. Utaacha usingizi. Utakuwa na muda wa kumwomba Mungu, kuomba msaada kwake. Maana hii kazi kwa kweli tunapohubiri hivi, tunapofundisha, si kwa nguvu zetu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu akawaambia wale wasikilizaji wake na hata wale waliokuwa wanamkebei, akawaambia mnisikilize, mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umewajilia. Yesu mwenyewe alijua ya kwamba, alifahamu na alielewa, alikuwa anatoa pepo kwa kidole cha Mungu, yani kwa nguvu za Mungu, kwa mkono wa Mungu. Haleluya! Katika kitabu cha Wafilipi ile 2:13, mwandishi wa kitabu hicho Paulo anasema, kwa kuwa Mungu hutenda kazi ndani yetu, kwa kuwa Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kuwa ndiye Mungu. Sikiliza, kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo kubali kuamka asubuhi, kubali kuzibuliwa sikio, ili kusudi uweze kuwategemeza waliochoka. Neno hili limenifurahisha sana, ni kama limeniuisha upya, ni kama Limeniinua tena, linanionyesha sina budi kuendelea mbele, sipaswi kuchoka. Ndio maana nakwambia hata wewe leo umeianzaje siku hii ya leo? Unaanzaje siku unapokuwa unaamka? Daudi yeye alianza siku kwa namna ya ajabu sana. Hebu tusome Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 147 na 48. Anasema hivi: kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kutafakari ahadi yako. 149 anasema, uisikie sauti yangu sawa sawa na fadhili zako, ee Bwana, unihuishe sawa sawa na hukumu yako. Kutangulia mapambazuko, Daudi anasema. Kwa hiyo mwenzetu yeye alikubali kuamshwa na Bwana. Anasema kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Mchungaji, askofu, mhudumu yoyote wa Injili ambaye amekuwa na tabia ya kuamshwa na Bwana mapema, ambaye amekuwa na tabia ya kukaa mbele za Mungu kila siku mapema, mara zote Bwana anasema naye. Masikio yake yalishazibuliwa, masikio yake yalishakuwa wazi, yaani alishakuwa laini kusikia sauti ya Mungu. Tunapoanza siku hii ya leo, nataka nikuulize, ni kwa kiasi gani unakubali kuamshwa na Bwana? Unakubali kuzibuliwa sikio lako la rohoni na hata la mwilini kwa ajili ya kupokea maneno ya kuwategemeza waliochoka? Waliochoka ni wengi. Wako watu maofisini wana vyeo vikubwa, lakini wamechoka na dhambi. Wako watu wana kazi nzuri, lakini wamechoka na roho ya ukahaba, roho ya uasherati. Tamaa zimekuwa sehemu ya maisha yao. Mtu anatembea kuanzia utosini mpaka unyayo wa miguu, amejaa tamaa za mwili, amejaa mawazo machafu. Wako watu wamechoka kwenda kwa waganga wa kienyeji, miili yao imeguswa na matabibu wa aina zote, kama yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Biblia inasema amegharimiwa vitu vyake vyote, ameshughulikiwa na matabibu wengi, lakini kusimfae kitu. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia, maana yake alipelekewa habari. Wako waliomshuhudia kwamba yuko Yesu, wako yamkini walioamshwa mapema, wakayajua mapenzi ya Mungu, wakajua mwelekeo wa Mungu, wakachukua ujumbe wakampelekea. Ndio maana yule mama alikuja, alipouona msafara wa Yesu, yeye alikuwa tayari ameshasikia uwezo wa Kristo, alishasikia nguvu zake, akaamini, akajua hata mavazi yake tu yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana yake nini? Unapoona tangazo la mkutano, unamwona mhubiri pale, labda ni askofu wetu mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile, kwamba atakuwa na mkutano hapo Makambako au hapo Njombe au sehemu yoyote. Unaposikia kule kusoma tu ni mtaji wa kuamini juu ya uponyaji unaoutaka. Unaposikia tu Sibuka TV kama sasa hivi unavyosikia, ni neno lililo hai linapita kwenye vyombo hivi vya Sibuka TV, vinapita kwenye Lindi FM, lakini neno hilo li hai, linaponya, linaweza. Hata hivi unavyonisikia ni mtaji wa wewe kupona.
Sasa ni vizuri kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu waliochoka, wanahitaji msaada. Kwa hiyo yule mama alisikia habari za Kristo kwamba anaponya, akaamini. Akasema nikigusa tu vazi lake. Ndio nilikuwa nakwambia, ukisikia matangazo, ukisikia hivi tayari ukiamini inawezekana. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuamshwa na Bwana. Kubali kuzibuliwa na Bwana. Kwa lugha nyingine, uwe tayari kupokea ujumbe, kupokea maelekezo kwa ajili ya watu waliochoka. Neno hilo limenifurahisha sana. Anasema Bwana amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Bwana ananiamsha asubuhi hata asubuhi kwa ajili yao waliochoka. Ninaposoma neno hili nasikia wito upya kwamba kumbe mimi niko kwa ajili ya waliochoka. Bwana amenipa ulimi. Bwana hunipa maneno ya kunitegemeza, ya kuwategemeza waliochoka. Bwana anazibua masikio yangu. Mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya anasema sikuwa mkaidi, na alikubali kuamshwa, na alikubali kusemeshwa, ili kusudi niweze kuwategemeza waliochoka. Wapendwa wangu, waliochoka ni wengi. Kama Yesu alivyoyaona makutano, wamechoka, wamekuwa kama kondoo waliotawanyika wasio na mchungaji, akawahurumia. Na sisi tunapaswa kuwahurumia, tunapaswa kukubali kuamshwa mara zote kwa ajili ya hawa ndugu. Bwana atupe neno, atupe mafundisho, atupe neno la kuwapelekea, neno la kuwatia moyo, neno la kuwainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi, ninapoelekea kumaliza, ukisoma Zaburi mlango wa 5, yeye huyu mwandishi alikuwa tayari kuamshwa na Bwana siku zote. Kwa hiyo na wewe uwe mwaminifu, ukubali kuamshwa na Bwana siku zote. Kwa hiyo nikusomee Zaburi mlango wa 5 mstari wa 2 na ule wa 3. Zaburi mlango wa 5 mstari wa 2 na ule wa 3. Uisikie sauti ya kilio changu, ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Huyu mwandishi yeye alikuwa anamwambia Bwana, maana wewe ndiye nikuombaye. Kwa hiyo asubuhi utaisikia dua yangu, utaisikia sauti yangu, nitakupangia dua, alafu nitatazamia. Kwa lugha nyingine, alikuwa na mahitaji yake, lakini alihitaji pia Bwana aseme naye, azungumze naye. Mpendo wangu, ninapomaliza ujumbe wangu, kubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio kwa ajili ya waliochoka. Kubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio lako kwa ajili ya waliochoka. Manake Bwana atakapokuamsha, Bwana atakapozibua sikio lako, atakupa neno la kusema. Unapoanza siku hii, tafakari. Wewe unakubali kuamshwa? Wewe unakubali kusikiliza neno la Mungu? Mimi binafsi ninakubali kuamshwa. Ninakubali kuzibuliwa sikio langu ili Bwana aweke maneno ya kuwategemeza wengine. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nimeleta neno hili asubuhi ya leo kwa ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na ndugu msikilizaji wa Lindi FM. Baba yangu na Mungu wangu, kama ambavyo unapenda kutuamsha asubuhi hata asubuhi, kama ambavyo unapenda kuzibua masikio yetu ili utupe maneno ya kuwategemeza waliochoka, naomba ufanye hivyo kwa ndugu yangu huyu anayenitazama na anayenisikiliza. Naomba ufanye hivyo. Hebu weka moyo wa nyama, moyo wa kuridhia, Moyo wa kukubali. Mchungaji mwenzangu, kiongozi mwenzangu, mshuhudiaji mwenzangu, mbeba injili mwenzangu, mpeleka injili mwenzangu, mhubiri injili mwenzangu, akubali kuamshwa na Bwana na kuzibuliwa sikio lake kila itwapo leo kwa ajili ya kuwategemeza waliochoka. Naomba neno hili nikayafanye makusudi yake katika jina zuri la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.